Wanafunzi wa Hasnuu Makame Secondary School wamepiga hatua muhimu ya kidemokrasia baada ya kushiriki katika uchaguzi wa serikali ya wanafunzi, zoezi lililolenga kuwachagua viongozi wapya watakaoongoza kwa mwaka wa masomo ujao. Uchaguzi huo uliofanyika katika viwanja vya skuli hiyo ulihusisha wanafunzi wa madarasa tofauti wakijitokeza kwa wingi kupiga kura kwa njia ya siri, huku wakionyesha nidhamu na mshikamano mkubwa. Awali wagombea walipata fursa ya kuwasilisha sera zao mbele ya wanafunzi wenzao, wakiahidi kusimamia maslahi ya wanafunzi, kuimarisha taaluma pamoja na kudumisha nidhamu na maadili ndani ya skuli. Baada ya zoezi la upigaji kura kukamilika, kamati ya uchaguzi ilianza kuhesabu kura mbele ya wanafunzi na wawakilishi wa wanafunzi ili kuhakikisha uwazi na haki vinazingatiwa.
Kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi wa Hasnuu Makame HEC wa shule ya Hasnuu Makame Secondary School, napenda kushukuru wote kwa kuweza kushiriki kwa amani na nidhamu na ushirikiano mkubwa katika zoezi hili muhimu la kuendesha demokrasia katika shule yetu. Jumla ya wapiga kura ambao walijitokeza katika vituo vyetu vya kuandikisha wapiga kura walikuwa ni 616. Kura halali zilizopatikana ni kura 606. Kura batili ambazo zimeharibika ni jumla ya kura 10. Wamepata kura jumla ni 127. Kumtangaza rasmi ndugu Feisal Abdallah Abdillah kuwa ndiye rais mpya wa shule yetu mwaka 2026 2027.
Kwa hiari yangu mbele ya uongozi wa shule, walimu na wanafunzi wenzangu kwamba nitatekeleza majukumu yangu ya urais kwa haki, uaminifu na bidii. Nitafuata na kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za shule. Nitawalinda na kuwahudumia wanafunzi wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Nitashirikiana na walimu na viongozi wote kwa maendeleo ya shule. Nitatunza heshima, amani na umoja wa shule yetu. Naomba Mungu anisaidie katika kutekeleza wajibu huu.
Samia Jafar Sawer, naapa kwa hiari yangu mbele ya uongozi wa shule, walimu na wanafunzi wenzangu kwamba nitatekeleza jukumu langu kama majukumu yangu ya makamu wa rais kwa haki, uaminifu na bidii. Naomba Mungu unisaidie katika kutekeleza majukumu yangu.
Kwanza kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais aliyeteuliwa kwa kushiriki katika mchakato huu kwa moyo kabisa na kuchaguliwa kuwa ni mshindi. Tuna matumaini kwamba ataiongoza skuli hii kwa vizuri kabisa na ataifikisha sehemu sahihi. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao walichukua nafasi ya kugombea, kina dada na kina kaka, makamo na maraisi, na wao bila shaka walikuwa na nia njema na wana nia njema bado, na bila shaka tuna matumaini kwamba watatoa mashirikiano ya kutosha katika yule ambaye kachaguliwa kuwa kiongozi wetu. Pamoja na wanafunzi wote, niwashukuru kwa ushiriki wenu mzuri sana kama ilivyokwisha kuelezwa.
Uchaguzi wa serikali ya wanafunzi ni sehemu ya kuwajengea vijana msingi wa uongozi, uwajibikaji na demokrasia tangu wakiwa shuleni.